Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Novemba 9, tumeamka salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, niko na Pablo Yusufu Skoba Zungu. Umemkaje?
Niko vizuri.
Niko na Abdullah Mkenge Ngumi Jiwe, huyu mkunga kabisa. Abdullah Mkenge, umeamkaje?
Niko fresh, niko fiti. Tunasema mtaji wa kwanza ni afya ambao unauona.
Afya na umeshine. Kwenye upande wa magazeti na magazeti matano, na gazeti Mwananchi, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Gazeti Mwananchi linasema kiwanda biskuti za bangi cha naswa, sababu wanaojifungua kwa upasuaji kuongezeka. Habari hiyo ni ukurasa wa 6.
Mbona tujakuelewa? Wewe umeelewa Betha?
Ni yani ametupeleka yani chapri chapri.
Nimesema hivi, kumradhi kwa mtazamaji ambao hujaelewa.
Aha.
Mhm.
Nimesema hivi, kiwanda cha biskuti cha bangi cha naswa. Habari nyingine nasema sababu wanaojifungua kwa
Sasa
Hiyo habari inapatikana kwenye ukurasa gani?
upasuaji kuongezeka.
haujasema habari nyingine. Yaani hata yenyewe umeona kama hii. Kiwanda biskuti za bangi cha Naswa, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya yakamata mtandao wa watu 16 wadaiwa kuchanganya bangi kali kwenye bidhaa zinazopendwa na watoto.
Yeah.
Zimo keki, jamu, sharubati na tomato sosi. Hii bangi kali hii ni skanka.
Mpaka shisha huko. Skanka hiyo.
Kanka.
Kwa hiyo ilikuwa sababu tuanzie hapo.
Tuanzie kwenye bangi hapo.
Alafu tukishatoka hapo tunakuja sababu wanaojifungua kwa upasuaji kuongezeka.
Ndiyo Mkenge.
Okay, kiwanda katuanzie mambo ya bangi au kwa sababu kujipasua
Kwanza tuanze kwa upasuaji.
kwa upasuaji? Of course ziko sababu za kitaalamu zimeandikwa ndani. Lakini mimi ngoja niseme sababu za kimtaani.
Ndiyo Mkenge.
Za kimtaani. Nitatumia tunasema maneno fulani vilainishi. Sababu za kimtaani za watu kujifungua siku hizi na operation ni kutokana na watu sasa hivi wanaingiliana kinyume na maumbile.
Kwa upasuaji.
Trust me Betha. Kwa kinachotokea, kwa sababu ukienda kujifungua na mama push. Ina maana ukisha push lazima ubane sehemu zako zote zenye matundu. Sasa ukishaambiwa upush, kama kuna sehemu haina uwezo kubana hiyo pumzi ili iweze kuvuta mtoto. Na unaona kuna watu wengine wanakokomekwa hadi nini kanga.
Mimi
Nakwambia Betha.
Ndiyo.
lakini hapo cha kuongezea tu kidogo hapo, yani wanawake wengi sana, wengi sasa hiyo kwa sasa hivi Yesu anisaidia, wanapenda sana kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Si ndio
Wao wanadai kwamba inasaidia, yani inarahisisha.
Hakuna lolote.
Wao wanavyodai labda
Sikiliza nani Yusuf. Sisi tumezaliwa hivyo.
Kuna mwingine Mkenge.
Tumezaliwa mama anaenda leba, ana push. Mama push, mama push. Uwezo kwa hiyo ukipush unabana sehemu zako zote.
Ndiyo.
Sasa shehe ushamba ubane, alafu kuna sehemu inatoa pepo.
Inatoa upepo.
Ndio unakuta hapo anatafutwa nani daktari anaukandika makanga ili upepo usiweze kutoka.
Aje kufanya shughuli yake.
Sasa tunapocheka
Kama mazuri.
kama vitu vizuri. Sasa
Kwa zile hebu sio bado.
kwa sababu unakuta ukienda katika utaratibu wa kawaida alafu kuna vitu pia unafanya kaka pale padanganyi unaumbua kweupe. Kweupe unaumbuka.
Na unajua Mkenge, huyu narudi kwenye pointi ya huyu hapa. Huyu hapa amesema wanawake wa sasa hivi hawapendi kwenda kujifungua kwa njia ya kawaida.
Hawana lolote na michezo yao tu mibaya bwana.
Sio hivyo Mkenge, unajua kuna wanawake wa kisasa sasa hivi.
Nisikilize mimi.
Sasa hawana
Wanawake wa sasa hivi hawana nguvu.
Hebu Betha nisikilize
Kwa hiyo kuna
nguvu.
mimi.
mwingine anaona mimi sitaki maumivu bwana.
Hebu subiri, ndo hapo ndo tunapofeli.
Bora nipasuliwe basi.
Watu kuleta usasa, kutaka kuleta usasa. Yaani kwa nini upasuliwe?
Wewe una nguvu ya
Hataki, yani nguvu hana, alafu sasa
Ipi?
nataka kujichosha sasa, nataka kujichosha.
hataki kujichosha, yani ile heka heka.
Acha bwana mambo yenu Betha, sisi
Unajua kuna mwingine anaumwa uchungu siku 3, kwa mpaka ile kupush hawezi.
ndo maana mimi nimekutajia sababu za,
Kwa anaona ukiuma tu nipasue
Hawezi, yeah. Wewe pasua
ndo maana
shughuli iishe.
tumalizane.
mimi nimekutolea sababu za kimtaani. Of course zipo sababu za kitaalamu, lakini mimi nimekutolea za kimtaani ambazo watu wengi wanazijua.
Na wanazifa. Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anasema Rais Samia, Afrika ijifunze Tanzania, ajivunia utulivu wa kisasa, amani, usalama, jiografia, ahimiza uwekezaji miundombinu, rasilimali watu. Habari nyingine nasema wabunge mpango wa maendelezo utengeneze ajira, DPP afungua ofisi wilaya 50 kuboresha haki jinai. Habari hiyo ni ukurasa wa 3. Gazeti hilo naweka kando na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hili linasema adha ya usafiri treni da
Ya muibua.
ya muibua RC.
Yamuibua.
Alafu namuona huyo hapa. Habari
Chalamila mwenyewe.
Wanaambia utamu wa ngoma
picha.
Ingia ucheze,
uingie kati ucheze.
Ingia ucheze.
ucheze.
Bwana bwana.
Kwa hiyo na mwenyewe bwana Albert Chalamila hapa picha yake nzuri.
Jana ameingia.
Haya ni mapozi walikuwa wamekaa watu ambao juzi picha ilipigwa katika magazeti na zikatembea sana mtandaoni huko.
Wenyewe wameingia dirishani.
Yeye ndo ni kama yeye ameninginia mlangoni hapa. Kwa hiyo amefika location na ameenda kuwasikiliza kero za wananchi
Amejionea mazingira halisi.
Kero za wananchi.
katika namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri kwa sababu ukiwa tu kiongozi ama unakaa labda ofisini kwenye kiti chako cha kuzunguka hivi, kuna baadhi ya changamoto sijui, lakini unapaswa kufika location bwana, kuna nini hapa hapo, kuna hiki na hiki na hiki, okay.
Bila kujua kero za wananchi.
Ili ukienda sehemu kwenye vikao vyenu ujue jinsi gani ya kuweza kutatua hizo changamoto. Lakini ukisema tumekaa ili tukua nini pale mkafika sijui umeelewa, unakuwa haupati kabisa ile physical, lakini kufika pale ina maana bwana Albert Chalamila
Mkafanyaje?
No, amejionea hali halisi.
ameenda kabisa kujionea uhalisia pale upoje.
Upoje?
Lakini kulikuwa kuna taarifa ya LATRA inasema kwamba unajua reli kuja Dar es Salaam ni takriban miaka 10 toka yani zile ruti zake zianze. Lakini ni kama vile kwa Dar es Salaam bado haijakidhi vile viwango. Na turudi kwenye sababu ambayo inapelekea watu sasa hivi kuja kubana kwenye madirisha, wanapanda treni. Sasa hivi kuna barabara inatengenezwa maeneo ya wapi kule? Kule Gongo la Mboto kule wapi wanaita Pugu ya Pugu.
Pugu
Sasa mtu ana gari yake anasema hivi nikakae kwenye foleni pale kuanzia pale Balesa sijui mpaka nije nifike ofisini muda gani?
kesho.
Acha nidandie kwenye treni nitembee zangu. Kwa hiyo watu wengine wana nani vyombo vya usafiri wakiwa wanaangalia utengenezaji wa barabara nao ni athari ambayo imepelekea hiyo, lakini mimi nadhani Chalamila ameangalia na atatoa mwelekeo, lakini niwapongeze LATRA baada ya kusema kwamba bado kwa Dar es Salaam hapa usafiri wa treni haujakidhi viwango.
Na sio usafiri wa treni, hata usafiri wa mwendokasi wenyewe.
Hata mwendo kasi, yeah. Basi habari nyingine inasema mbaroni madai ya kutengeneza biskuti zilizochanganywa na bangi.
Ngoja hii story ilikuwa kwenye Mwananchi
Ilikuwa kwenye gazeti la
Yes,
hatujapitia.
Mwananchi.
lakini tuishi nayo humu humu.
Ngoja nikwambie. Of course kuna nchi siwezi kuitaja. Iko Ulaya na kwao ni official kabisa
Skanka hizo.
bangi. Na ndio maana hata kuna hata wachezaji wao wengi wana
Rastafari.
Rastafari. Na moja ya klabu katika hiyo nchi ikifika half time zinapigwa nyimbo za Bob Marley
Half time.
half time. Kwa hiyo unaona tunasema adui wa kupambana naye sio adui aliyekuwa mbali. Adui wa kupambana naye ni adui aliyekuwa karibu.
Kabisa.
Jambo tayari liko mlangoni.
Ila imebainika kwamba Mkenge, yani sasa hivi yani mimi naweza nikakuona Mkenge anapenda sana kula biskuti. Mimi nitamka nenda nunua siji. Kumbe Mkenge ana shughuli zake.
Una shughuli zake.
Yaani ni kama ka style fulani hivi ambako amekuja ni style ile usasa ule kwamba ni sawa na shule na natoboa siri za wanafunzi shule.
Kakisasa hako.
Unajua ukiwa na simu wakati ule sisi tunasoma shule sio simu. Lakini kuna mbinu zetu tunatoboa sijui kitabu hivi tunaweka simu pale katikati.
Godoro unaweka pap.
Godoro. Hamna takijua sasa hawa wamehamia kwenye biskuti, kuna shisha, kuna hizi tomato sauce hizi ambazo mtu anapigia niwekee zege mzigo na kama afu muda mwisho yani baada ya muda unaona mbona kalegea shida ni mimi kapige watu
Shisha.
Kumbe ndo steam hizo.
hawajui. Lakini wanafunzi wanatakiwa kuwa makini na hili.
Kabisa.
Sababu
No, ngoja nikwambie kitu. Haipaswi kuanzia kwa wanafunzi. Sehemu inapaswa kuanzia ni kwa level ya serikali. Kwa sababu kama iko imeingia mtaani, imeingia madukani, tumeshakwisha.
Kuna kiwanda kipo yani chenyewe kazi yake kutengeneza biskuti za ambazo
Ndio nakwambia tumeshakwisha. Lakini yenyewe inapaswa kuanzia, kwa sababu hili sio jambo dogo. Inapaswa kuanzia katika level za juu.
za juu.
Level za juu ni zipi? Serikali.
Mamlaka kwanza tunaanza kwenye mamlaka yenyewe kudhibiti dawa za
Umeelewa?
Mamlaka
kulevya.
Kwa sababu ikisha kuja mtaani tumeshakwisha.
husika. Kabisa Mkenge.
Namalizia, yani maana yake nilichokizungumza ni kwamba wanafunzi wamepewa angalizo, sio kila biskuti za kula ni biskuti.
Ndo nakwambiaje?
Yaani wewe unatambuaje biskuti imechanganywa na skanka?
Siwezi kutambua.
Ndio hiko ninachokwambia kwamba ukiona imeshafika mtaani tumeshakwisha. Kwa kinachotakiwa kufanyika, lazima serikali ipambane.
Udhibiti.
Hivi vitu vinapaswa kuishia huko. Yaani kama kipikia unavyosikia sijui labda kuna vifaranga sijui 5,000 wana mafua ya ndege. Vifaranga vinateketezwa huko, hata huko mtaani ya viji. Sio, umeelewa? Of course ni ukatili unaofanyika, lakini no way out.
Yeah.
Kwa sababu ukiruhusu vifaranga wale wakue, wakishakuwa watakuwa watu watakuja kula. Wakishakula okay. Kwa hiyo tunapima yupi muhimu kati ya kuku au binadamu.
Sema pesa zinatafutwa kwa nguvu sana.
Ndio, hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na mia kwenye upande wa michezo na burudani, Mwanaspoti anasema ndio zetu, Yanga yaichakaza Kosti, baridi yaongezeka kileleni, Diarra afunguka ishu yake ya kafu. Mkenge afunguka ishu yake ya kafu.
Diarra
Unashuhudia
ni nominees katika magolikipa wanaogombania tuzo ya golikipa bora Afrika, ambao ndani yake yupo Andre Onana golikipa wa
Afrika.
Andre Onana Manchester.
Manchester, yupo Djigui Diarra golikipa wa Yanga na timu ya taifa ya Mali, yuko Mohamed El Shenawy golikipa Al Ahly na timu ya taifa Misri, lakini pia yupo bwa mdogo golikipa wa Mamelodi Sundowns. Ndio wanagombania tuzo. Kwa hiyo Diarra atakuwa amefunguka, na msomaji ili aipate uhondo mzuri anapaswa kutafuta gazeti la Mwanaspoti.
Habari nyingine inasema Kibu wala sina pressure, tunaanza upya. Simba yavaa Namungo FC, kocha mpya atoa matumaini. Ni leo Alhamis.
Leo Alhamis leo ni dhidi ya Namungo katika uwanja wa Uhuru.
Yeah.
Nadhani kama kuna siku ambayo natamani kwenda uwanjani basi ni leo.
Ndio natamani kwenda uwanjani.
Kwa sababu nani kuna vitu vingi leo nitavisikia leo. Kwa sababu watu wametoka kufungwa kwenye mechi dhidi ya Mtani.
Mtaani.
Na sio kufungwa. Kufungwa mabao matano, maana kufungwa unafungwa moja, mbili, ngapi?
Yeah.
Tano, ina maana we hujui. Unajua? Kwa hiyo leo kutakuwa kuna vitu vingi sana uwanjani ambao binafsi
Unatamani uvishuhudie.
no, yani kama nitamaliza majukumu yangu mapema, nitaenda kutazama hiyo mechi.
Naomba nikuulize swali dakika moja. Imeonekana kwamba kinachoendelea hivi sasa pale Simba na mchezo wa leo pengine unaweza ukawaathiri na Namungo akatumia kama nafasi kuwazimu Simba.
Ya, inawezekana kwa sababu hakuna utulivu.
Hakuna utulivu.
Tangu wamaliza mechi yao dhidi ya Yanga, kila siku inazalishwa taarifa mpya. Utasikia leo sijui fulani kapewa hela, sijui tunataka kwenda TAKUKURU. Kwa ile inawadisturb hadi wachezaji, kwa sababu uzuri wa dunia leo ni dunia ambayo ni kijiji.
Ndio.
Wachezaji wana Instagram, wachezaji wana simu, wana mabando, wana matwitter, ambacho unachokiona wewe katika simu yako hapo, naye mchezaji yuko katika level hiyo hiyo.
Wana Twitter. Wanakiona na uzuri wanaelewa.
Okay.
Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Kwa kumalizia na gazeti la Sport Extra anasema bosi Simba ashusha pressure mrithi wa Robertinho.
Bosi Simba
Shusha
Ashusha pressure.
ashusha pressure.
pressure.
Pressure kweli imeshuka.
Haijashuka bwana.
Bado.
Zimeingia tano pale hujajua.
Bado. Habari nyingine nasema akichukua mikoba ya Robertinho, kocha Simba achimba mkwara. Mbona mapema tena Mkenge.
Sio Kadena huyo au Matola?
Ni Kadena huyo huyo, Kadena.
Kadena.
Lakini
Mimi nadhani ni mapema sana. Kwanza wanatakiwa washinde leo. Unajua? Mkishashinda leo kuna pumzi ya moto hivi fulani mtakuwa mnaishusha. Kwa sababu kikitokea mechi iliyopita alafu na leo tena labda mnaenda mnapoteza, unajua? Ni kama
Nachochea kuni moto.
unasakafia kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo uliopita. Yaani tunaita ile kusakafia, mnaweka mnapiga mnashindilia.
Yani mashindilia yani.
Kwa hiyo ili kurudisha timu katika mstari wanapaswa kushinda leo.
Mm.
Wakishinda leo, tofauti ya point na Yanga itakuwa ni haitakuwepo, bali itakuwa ni nini? Itakuwa ni tofauti ya magoli ya kufunga na kufungana. No, hapana. Kwa sababu Simba ana mchezo mmoja mkononi hata akicheza leo. Kwa tofauti ya point itakuwa ni 3. Wakishashinda huo mchezo wao watakuwa ni sawa sawa na kinara ambaye ni Yanga.
Mm. Kinara.
Betha, kwa liza yako naomba nimuulize swali la mwisho Mkenge.
Ah, muulize, muulize.
Jana viongozi wa matawi wa Simba walikaa, waliitisha presi na walitoa yao ya moyoni, na miongoni mwa vitu ambavyo walivizungumza, Nisikie, tunazungumza dijitali simu.
Wewe ulienda? Sawa, endelea.
Okay. Miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa ni pamoja na wao kuona kwamba hakukuwa na haja ya kumuondosha Robertinho, lakini ndani ya uongozi kuna shida. Maana yake kwamba kuna baadhi ya viongozi wanatakiwa waondoke pale Simba ili Simba izidi kusalia. Wewe kwa jicho lako la uchambuzi, kauli za wale viongozi wa matawi wa Simba ulichukulia vipi? Pengine kuna Watanzania wanatamani kufahamu.
Mimi kwanza sijawasikia, lakini kwa mujibu wako wewe, ujue mkisha penye, unasema penye wengi pana mengi.
Pana mengi.
Na shida Tanzania ni moja. Huwezi kusikia Liverpool kafungwa 7 watu wakaongea, Man City kafungwa. Unajua that's the football. Inatokea. Yaani kuna siku mkienda katika mechi, hata mcheza timu ya kawaida kama mtaingia katika mfumo wao, sio 5, 10 mnafungwa.
10.
Sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi naheshimu mawazo yao katika hicho walichokiona. Lakini nasema timu yote inafungwa. Yaani tunaishi dunia ambayo timu ikifungwa lazima atafutwe mchawi.
Chawe nani?
Ni dunia ya kipuuzi kabisa. Ya kipuuzi, na heshima mawazo yao kwa sababu wao ndio wanaona, lakini kwangu mimi nabaki tu kuheshimu, lakini sina comment katika hicho ambacho wao wamekisema.
Sawa.
Wamekisema baada ya kuikanda Simba kigogo Yanga mtafurahi zaidi. Yanga washtuka mapema, Aziz Ki apewa mkataba mnono, Engineer Hersi apigilia msumari wa moto. Bwana, hiyo ndiyo habari ya mwisho kwenye gazeti la Sport Extra. Nilikuwa na magazeti matano, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanasport, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi. Tuna wadhamini ambao wanatupa nguvu, tunao GSM Engineer Team. Hawa ndio wanaotuwezesha sisi tunapendeza na tunaonekana vizuri kwenye setting hapa. Lakini pia tuna Family Shine Mkenge.
Na Clear Optics.
Ndio, kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti, niseme asubuhi njema.
Asubuhi njema.